Ni mazuri, lakini ngoma mwakani mweze kuboresha zaidi.
Kwenda katika mbio ya leo imekuwa ni nzuri, na licha kwamba tulianza late, but tunashukuru Mungu kwa sababu tumemaliza vizuri. Kwa hivyo kwa haya yote nashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha mpaka tumefika mwisho salama.
Kwanza babangu mimi alikuwa ni mchezaji na of course nashukuru yuko hapa. Amekuja na yeye. So mimi alinihamasisha na mimi kwanza mdogo mdogo kukimbia na mimi nikajikuta ninafanya ya kukimbia. Nijisikia furaha sana. Na yeye pia anajisikia furaha kuona mtoto wake anafanya vizuri kwenye mashindano. So.
Nzuri sana kwa sababu nikizingatia kwamba hii fani ilikuwa ni ya kwangu, na nilimwambia kwamba mwanangu, usikate tamaa, na kwamba michezo ni faida na inatutia nguvu katika ushiriki wa michezo, inatuletea faida kwa kujenga mwili.
Kilomita 60 wanawake, wazee wanaume watakwenda kilomita 21, lakini watakwenda 10 na pointi na kwenda na kurudi, kuibua vipaji ambavyo tunajua Songwe kuna vipaji vingi vya baiskeli. Sisi kama chama cha baiskeli tunachukua fursa hii, nitashirikiana na viongozi wa Songwe ambao kwa kweli mwamko walioonyesha huu kuanzisha hii resi ya baiskeli tunawaunga mkono na tutahakikisha tutashirikiana nao kujipanga kuhakikisha Songwe kwenye baiskeli inakuwa juu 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 zaidi.
Wana michezo mnaoshiriki mchezo huu, niwatakie ushindani mwema. Fuateni masharti na taratibu za mashindano haya vizuri. Sisi usalama njiani upo, watu wa huduma barabarani wapo, zawadi zipo tayari.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.